Na Martin Mwangi kwa taarifa hiyo. Tukiendelea na masuala ya siasa, wanawake katika kaunti ya Nairobi wameongoza maandamano katikati mwa jiji la Nairobi kupinga hatua ya wandani wa naibu rais William Ruto kumdhalilisha mamake Rais Uhuru Kenyatta kwa tuhuma kwa kutoa maneno yasiyofaa. Wakifanya maandamano hayo nje ya lango kuu la afisi ya naibu rais, viongozi hao wanaoegemea mrengo wa Azimio wamesema kwamba sharti ya kina mama humu nchini wapewe heshima wanayostahili, wakimtaka naibu rais kuomba msamaha kwa niaba ya wenzake katika kambi ya Kenya Kwanza. Geoffrey Nyongesa na taarifa hiyo.
Kuhusishwa kwa Mama Ngina Kenyatta kwenye siasa na baadhi ya wanasiasa wanaoegemea mrengo wa naibu rais William Ruto wa Kenya Kwanza ndio chanzo kikuu cha maandamano hayo katikati mwa jiji la Nairobi. Maandamano hayo yalielekezwa hadi jumba la Harambee Annex kwenye barabara ya Harambee kuwasilisha barua katika afisi ya naibu rais kumtaka kumwomba msamaha Mama Ngina Kenyatta kwa niaba ya wandani wake dhidi ya matamshi walioitaja kuwa ya matusi.
That the Office of the Deputy President and UDA Party leader issues a written apology to the former First Lady, Mama Ngina Kenyatta, and to all women against the defamatory statements made by their aspirant and diaspora appointment, Cosmo Choy.
Na mimi nimwambie Deputy President, tunakuheshimu sana. Sisi kama wamama hatujakutusi. Mbona nyinyi mnatutusi? Na tukwambie mambo ya Mama Ngina Kenyatta, ondokea tafadhali.
Viongozi hao wakiongozwa na mwakilishi mwanamke kaunti ya Nairobi Esther Passaris, katibu mwandamizi wizara ya jinsia Rachel Shebesh pamoja na gavana wa kaunti ya Nairobi Ann Kananu wamesema matamshi machafu yaliyotolewa dhidi ya Mama Ngina Kenyatta ni kumkosea heshima kama mama wa kwanza wa taifa hili, huku akiwataka viongozi ndani ya kambi ya naibu rais kuwaheshimu akina mama kote nchini.
That kuna watu wako na right ya kucampaign, lakini right ya kutukanana tunasema leo hii ni ofisi ya Deputy President. Leo tulisema badala tu ya kufanya demonstration ndio asikie uchungu yetu.
Sasa akina mama hao wamemtaka naibu rais kuomba akina mama msamaha kote nchini kupitia barua iliyowasilishwa afisini mwake, huku akiapa kufanya maandamano zaidi iwapo Ruto hatajibu ujumbe wao ipasavyo. Geoffrey Nyongesa, NTV.